Mmoja ya mfuatiliaji wangu aliniuliza swali, anasema kwamba dokta, nilifanyiwa operation last year mwezi Disemba, mtoto akafariki, nikae muda gani ndio nipate mimba ingine? Kama na wewe ulikuwa unajiuliza swali kama hili, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Sasa inawezekana na wewe ulikuwa na swali kuhusiana kwamba mara baada ya kuweza kujifungua kwa upasuaji ni lini unatakiwa kuweza kubeba mimba tena. Kwa mwongozo wa American College of Obstetricians and Gynecologists inasema kwamba mama unapojifungua kwa upasuaji, au tunasema kwamba kama umeshakwisha kujifungua, ni vema uweze kusubiri miezi 18 mpaka miezi 24, ambao ni sawasawa na mwaka mmoja na nusu mpaka miaka miwili kabla ya kuanza kutafuta mimba nyingine, haswa kama umejifungua kwa upasuaji. Yuko mwingine aliniuliza swali, anasema kwamba dokta, naomba nisaidie, mimi nilifanyiwa operation mwaka 2024 ambayo ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 4, anamaanisha 2024 mwezi wa 4, nikabeba mimba mwezi wa 8 mwaka jana. Operation ilikuwa ya ovarian cyst. Je, kuna uwezekano wa mimi kujifungua kawaida? Nataka niunganishe haya maswali mawili japokuwa kuna tofauti kidogo. Wote walifanyiwa operation japokuwa zina utofauti. Sasa basi, kwa mama ambaye unajifungua kwa upasuaji, ni vema uweze kukaa mwaka mmoja na miezi 6 au miaka miwili kabla ya kuanza kutafuta mimba nyingine. Lakini kama unaweza kukaa miaka 3 au miezi 36 itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaweza katokea na ikaleta changamoto. Tunasema hivi sio kukomoana. Kwa mfano kama huyu Nancy, yeye anasema kwamba alijifungua mtoto akafariki. Kwa hiyo unapomwambia mama wa namna hii kwamba amepoteza mtoto, kwanza nimpe pole sana kwa kupoteza mtoto, maanake ni kitu ambacho kinauma. Amelea mimba kwa miezi 9, lakini vile vile amejifungua kwa upasuaji, ana kidonda, lakini amempoteza mtoto. Ni jambo ambalo linasikitisha, lakini vile vile wakati mwingine tunakupa pole sana, mipango ya Mungu. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unakaa huo mwaka mmoja na nusu au zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Mara miezi 24 maana yake ni miaka miwili, lakini vile vile miezi 36 ni sawasawa na miaka 3. Zaidi ya hapo kama miaka 4 5 si vizuri sana, lakini ukikaa kati ya miezi 18 mpaka miezi 36 ni vizuri zaidi. Haswa miezi 24, 25 na kuendelea inakuwa ni njema sana kama umejifungua kwa upasuaji. Ziko sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikapelekea changamoto endapo kama utabeba mimba kabla ya hiyo miezi 18. Yaani labda kwa mfano nitolee mfano, kwa sababu yeye amepoteza mtoto, yeye akakaa miezi 6 akabeba mimba nyingine, au chini ya mwaka mmoja akabeba mimba nyingine, au mwaka mmoja akabeba mimba nyingine. Ziko changamoto ambazo zinaweza kutokea. Changamoto ya kwanza kabisa ni uwezekano wa kupasuka kwa mji wa uzazi kipindi ambacho labda mimba hiyo haijakomaa vizuri, au inapoelekea kuweza kukomaa, au kipindi ambacho imekomaa labda uchungu uliweza kuanza. Lakini vile vile mama ambaye anabeba mimba akiwa ana mshono ambao haujakomaa vizuri, maana tunasema mshono unakomaa vizuri miezi 18, lakini vile vile miezi 19, 20, 24 na kuendelea, kwamba ule mji wa uzazi unakuwa umepona vizuri na yale makovu yamekuwa yamepona vizuri. Tukiondoa hilo kovu tu la mshono, kuna lile kovu ambalo kondo la nyuma linaenda kujishikiza, ni sehemu kubwa sana ya mji wa uzazi, kitu ambacho inaweza kaleta changamoto. Wakati mwingine inaweza kapelekea mama ukapata changamoto ya kwamba kondo likajishikiza sehemu ya chini ambayo tunaita ni placenta previa. Lakini vile vile mama unaweza kuwa kwenye hatari kubwa ya kwamba uko unapata yale maumivu ya hapa na pale kipindi cha ujauzito kabla ya mimba yako haijakomaa. Lakini vile vile ule mshono unaweza ukaanza kuachia. Unaweza usipasuke ila ukaanza kuachia, na mwisho wa siku atakiwa uweze kufanyiwa upasuaji wa dharura kama kumeonyesha dalili ya kwamba umeanza kuachia. Vile vile mama ambaye amepasuka mji wa uzazi anaweza kapoteza damu nyingi sana, kitu ambacho ni hatari sana. Lakini vile vile tukiangalia kwa upande sasa wa ujauzito, lakini vile vile na mtoto na we mwenyewe, wakati mwingine unaweza ukawa kwenye msongo wa mawazo au ukawa kwenye sonona. Kwa mfano kama huyo amepoteza mtoto, kitu ambacho unahitaji muda mrefu sana kuweza kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Kwa hiyo hautaki ubebe mimba tena mapema ukiwa na msongo wa mawazo au ukiwa na changamoto nyingine. Na inawezekana mtoto huyo alifariki labda kuna shida, inawezekana kuna shida ya magrupu ya damu, hakuchoma anti-D, lakini vile vile labda inawezekana kuna shida ya pressure katika kipindi cha ujauzito au pressure ya muda mrefu au ugonjwa wa kisukari. Haya yote yanaweza kapelekea mtoto kuweza kufariki. Kuna magonjwa ya kuambukiza kwa mfano kama kaswende, kuna ulemavu, inawezekana mtoto alipata ulemavu fulani ambao kulikuwa na hitilafu ya vinasaba. Sasa endapo kama hujakaa muda kidogo, unapokaa labda mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu, inaweza kama kulikuwa na sababu, mfano ulikuwa na ugonjwa wa pressure, ni vema kutumia muda huu kuweza kudhibiti hiyo pressure yako, kuweza kudhibiti kisukari, kuweza kukaa na madaktari labda kama una magonjwa ya asma, una magonjwa ya muda mrefu, ulikuwa na upungufu wa damu, hayo yote yarekebishwe kabla ya kuweza kutafuta mimba nyingine. Endapo utabeba mimba tena, kama ulikuwa na hitilafu labda ya asma au pumu, lakini vile vile unakuwa na changamoto ya magonjwa ya moyo, ulikuwa na changamoto ya ugonjwa kama sikoseli, una magonjwa mengine ya muda mrefu kama kisukari, kisukari cha ujauzito au presha ya ujauzito au kifafa kabisa cha ujauzito, au inawezekana ulikuwa na dalili zile za kuelekea kuwa na kifafa cha mimba ambayo tunaita preeclampsia. Hizi zote zinaweza zikaleteleza au zikachochea mimba yako kuweza kupata changamoto tena kwa ile mimba inayofuata. Maanake kama utakaa labda miezi 6 ukabeba mimba tena, kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kupata changamoto, ikiwemo hizo ambazo nimesema za muda mrefu, lakini hata wakati wa kujifungua kunaweza kuwa kuna shida. Kuna wale ambao wanakuwa na lengo la kuweza kujifungua kawaida, labda unakuta mimba ya kwanza ulijifungua kawaida, mimba ya pili mtoto akawa mkubwa halafu ametanguliza makalio, au kulikuwa kuna hitilafu fulani ambayo ilipelekea madaktari waweze kumtoa mtoto huyo kwa njia ya upasuaji na sio kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo unakuwa labda una mpango wa kwamba mimba inayokuja uweze kujifungua kawaida. Endapo kama umekaa muda mchache, labda tuseme kwamba mara baada ya kuweza kujifungua, kama hivi Nancy amepoteza mwanae na ukaja ukakaa labda miezi 6 kwa beba mimba tena, kuna uwezekano kwamba hutaweza kujifungua kawaida mara baada ya kuweza kujifungua kwa upasuaji, hata kama kuna vigezo labda uzito wa mtoto kustahiki, nyonga yako iko sawa na ulijifungua mimba ya kwanza vizuri, labda hii ni mimba ya tatu, lakini vile vile vitu vyote viko vizuri, kasoro tu mshono wako haujakomaa. Kama nilivyosema, mshono utakuwa ukomae vizuri, ili kama una mpango wa kuja kujifungua kawaida mara baada ya kuweza kujifungua kwa upasuaji, kwa sababu ambayo sio endelevu, unaweza kuja kujifungua kawaida endapo kama umekaa muda wa miaka 2 au zaidi ya miezi 18 ambayo ni sawa na mwaka mmoja na miezi 6. Kwa hiyo hii itakusaidia kuweza kujifungua kawaida. Lakini vile vile kuna changamoto nyingine kama hizo za kisaikolojia na mambo mengine ya kifamilia. Ni vyema kuyamaliza hapa katikati unaposubiri kuweza kubeba mimba nyingine. Na ukibeba mimba nyingine mapema inaweza kuchochea hizo changamoto na unakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kupata changamoto katika kipindi cha ujauzito, ikiwemo maumivu kama nilivyosema ya mshono ya mara kwa mara. Sasa basi, kuna baadhi ya kina mama wanabeba mimba kwa bahati mbaya. Unakuta amejifungua kwa upasuaji, lakini amekaa labda miezi 3 4, alikuwa hatumii uzazi wa mpango, ananyonyesha, lakini labda hanyonyeshi vizuri kulingana na mtindo wa maisha wa siku hizi. Mtu anaenda kazini mapema, baada ya miezi 4 yuko kazini, lakini alikuwa hanyonyeshi vizuri, mwisho wa siku akapata mimba. Mara nyingi huwa tunawashauri kwamba waendelee na mimba hizo, kwa sababu kutoa mimba kwenye nchi yetu ni kosa la jinai. Labda kwa kuna sababu ya msingi sana ambayo inaathiri afya ya mama au inaathiri afya ya mtoto au wote kwa pamoja, ambao madaktari lazima wawe zaidi ya mmoja kuweza kukubaliana kuweza kutoa mimba hiyo. Sasa basi, tuna washauri kwamba waendelee kulea mimba hizo na wasiweze kutoa. Sasa inawezekana na wewe umeona kwamba kuna mwenzako labda alipata ujauzito baada hata huo mshono wake haujakomaa, labda ni chini ya mwaka mmoja au ndani ya miezi 6 toka amejifungua kwa upasuaji, akailea hiyo mimba vizuri bila kuwa na changamoto yoyote, akaja kujifungua tena kwa upasuaji na akawa na mtoto wake safi. Ukawa unajilinganisha na huyo kwa sababu labda wewe umepoteza mtoto. Kiuhalisia ni kwamba si vema sana kuweza kujifananisha afya yako wewe au mtu mmoja mwingine na wewe mwenyewe. Kama umepoteza mtoto, ni vema kuhakikisha kwamba kwanza unamshukuru Mungu kwa yote aliyotokea, lakini vile vile ni vema kuhakikisha kwamba unajua sababu iliyopelekea mtoto kuweza kufariki, ili uweze kujiandaa vizuri na kuweza kuidhibiti vizuri. Kwa hiyo itakuchukua muda mrefu sana kuhakikisha kwamba unadhibiti hali hizo, haswa kama mazingira ya uchumi, kifedha, labda una magonjwa ya muda mrefu. Ni vyema kuhakikisha kwamba unapata muda mrefu sana wa kuweza kupumzika. Hata ukipumzika miaka miwili, miaka miwili na nusu ni vizuri, miaka mitatu ni vizuri, ila usikae muda mrefu mpaka kufikia labda miaka 5 au zaidi, pia inaweza kaongeza baadhi ya changamoto. Sasa basi kuna wale ambao wanakuwa wamefanyiwa upasuaji ambao hauhusiani kabisa na mji wa uzazi, au hata kama ni mji wa uzazi labda alikuwa na mshono ambao uko nje kabisa ya mji wa uzazi. Hawa pia wanaweza kupata mimba mapema zaidi na inaweza kawa haina uhusiano wowote na masuala ya kwamba labda italeta changamoto kwenye mji wa uzazi. Kiutaratibu ni kwamba hata kama umejifungua kawaida, ni vyema kuweza kukaa muda mrefu. Kwa mfano, kama ulikuwa una hatari kubwa ya kuweza kuwa na upungufu wa damu, ambao kwenye hizi nchi zetu za Sub-Saharan akina mama wajawazito wengi wana hatari hiyo ya kuwa na upungufu wa damu. Na wewe kama ni miongoni mwa hawa akina mama una upungufu wa damu kipindi cha ujauzito, ukajifungua mtoto, mtoto labda akafariki, unatamani kuweza kupata mtoto mapema zaidi, labda kabla ya mwaka kuweza kuisha. Angalia hivyo vitu. Kama damu yako ilikuwa pungufu, unajiongezea hatari ya kuweza kuongezewa damu au kuwa na damu pungufu maradufu zaidi mara baada ya kukaa muda mfupi na kubeba mimba nyingine mapema. Kwa maana kwamba labda chini ya mwaka mmoja au chini ya huo mwaka mmoja na nusu ukabeba mimba tena, maana unakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kuwa na upungufu wa damu. Na kama una magonjwa mengine mengine yanaweza kapelekea pia. Kwa hiyo kwa mshono ambao hauna mahusiano na mji wa uzazi, kwa mfano kama huyu ameweza kuuliza swali lake ya kwamba yeye alifanyiwa upasuaji ambao ulikuwa ni wa ovarian cyst, manake ilikuwa ni kwenye mifuko ya mayai. Manake labda inawezekana alikuwa na huu uvimbe maji, labda alikuwa na uvimbe fulani, lakini ambao haujahusisha mji wa uzazi. Huyu kama amefanyiwa upasuaji huu na labda huko nyuma alikuwa anajifungua tu kawaida, hata mimba hii ufai anaweza kujifungua kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu huu mshono hauna mahusiano kwenye mji wa uzazi. Mshono ambao tunauzungumzia ni ule ambao unakuwa na umekatwa mji wa uzazi, na hatuzungumzii mshono wa tumboni. Unaweza ukawa ulipata changamoto kwa mfano ya uvimbe, ukafanyia upasuaji wa kawaida, magonjwa mengine ya upasuaji, lakini wewe ukawa na changamoto labda ya kidole tumbo ukafanyia upasuaji, hiyo haina uhusiano na kubeba ujauzito. Kwa hiyo kama umepona vizuri, una uhakika unaweza kupata mimba, unaweza kubeba mimba ndani ya mwaka mmoja au ndani ya miezi 6 tokea uweze kufanyiwa upasuaji. Lakini si vyema sana kuweza kubeba mimba mapema chini ya miezi 6 tokea uweze kufanyiwa upasuaji labda ambao hauna mahusiano na mji wa uzazi. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa haujapona vizuri au ulipata maambukizi kwenye mshono, na mwisho wa siku unapokuja kupata mimba, tumbo linavyozidi kuongezeka linaweza likaongeza baadhi ya maumivu ya hapa na pale au mausumbufu ya hapa na pale. Kwa hiyo kama wewe umejifungua kwa upasuaji na umempoteza mwanao labda kwa bahati mbaya au ameumwa, lakini hujakamilisha mwaka mmoja na nusu toka ufanyie upasuaji, ni vyema kuhakikisha kwamba unaepuka kuweza kupata mimba. Tumia uzazi wa mpango ili kuepuka zile changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kuja kutokea. Kuna faida kubwa sana za kukaa muda mrefu bila kuweza kupata mimba, haswa mwaka mmoja na nusu au zaidi. Kwanza kabisa nilivyosema, utajiandaa kiuchumi, lakini vile vile kama kuna magonjwa ambayo yanaendelea yanaweza kawa yalishaisha, lakini vile vile kama una magonjwa kama asthma, ni vyema kudhibiti, kuzungumza na daktari wako vizuri. Kama una sukari, ni vyema kuidhibiti hiyo sukari ukatumia dawa vizuri. Una pressure, labda pressure ya ujauzito wakati mwingine inaweza kaenda mpaka miezi 3, wakati mwingine inaweza kazidi kabisa ikaenda mpaka zaidi ya hiyo miezi 3 toka umeweza kujifungua. Kwa hiyo kama umetumia dawa vizuri, umepona kabisa, ndivyo ambavyo unaweza ukatafuta mimba tena. Kwa hiyo unapokaa muda mrefu bila kupata mimba, inapunguza hata zile changamoto. Kama ulikuwa na uzito mkubwa, labda ulifanyia upasuaji katokea hitilafu, mwisho wa siku ukampoteza mtoto na una uzito mkubwa sana, BMI zaidi ya 30, ni vyema kuhakikisha kwamba unapunguza ule uzito wako vizuri kabla ya kuanza kutafuta mimba nyingine. Kama una magonjwa mengine kama HIV, ni vyema kuhakikisha kwamba basi unapima zile viral load, lakini unaangalia CD4 zako kama zimekaa vizuri, unatumia dawa vizuri na mwisho wa siku kawa vizuri. Kama una magonjwa mengine kwa mfano kama TB, tibiwa vizuri, tumia dawa zake vizuri, maliza dozi na mwisho wa siku anze kutafuta mimba tena. Kwa hiyo kujifungua kwa upasuaji ni njia mojawapo ambayo inasaidia baadhi ya kina mama ambao wanakuwa wameshindwa kuweza kujifungua kawaida. Lakini vile vile kwa wale ambao labda walikuwa wanaweza kujifungua kwa upasuaji mimba ambayo inafuata, vile vile sijasema tu kwa wale ambao labda walikuwa na mawazo ya kuweza kujifungua kawaida. Hata kama ulikuwa unaona kabisa unanyonga labda ni ndogo haiwezi kupitisha mtoto, mimba inayokuja utajifungua kwa upasuaji, basi ni vyema kuhakikisha kwamba unakaa zaidi ya miaka 2. Hata kama unajifungua kawaida, umejifungua mtoto amefariki, unataka kupata mimba nyingine, ni vyema kuhakikisha kwamba unakaa miwili. Itakusaidia kuhakikisha kwamba afya yako inakuwa vizuri na mji wa uzazi unakuwa umepona vizuri, kuepuka zile changamoto za ujauzito. Sasa inawezekana wewe umekuwa ukijifungua kwa upasuaji Na wakati mwingine inawezekana unapenda sana kuweza kujifungua kwa upasuaji, unaogopa sana kuweza kujifungua kawaida. Je, unajua madhara ya kujifungua kwa upasuaji ni yapi? Kama ulikuwa unajiuliza swali hilo, basi unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana na kwamba madhara yapi ambayo mama anaweza kuyapata endapo anajifungua kwa upasuaji. Ukiwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.